Niko tayari, nena na roho yangu, ponya magonjwa yangu, nisaidie katika jina la Yesu. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru siku ya leo. Tunakushukuru kwa sababu ni Mungu, Mungu wa utaratibu, Mungu wa hekima, Mungu ambaye umekaa juu sana penye utukufu na uwezo wote. Roho Mtakatifu wa Bwana, tupumulie leo kupitia neno lako. Fungua masikio ya ufahamu wetu, tuondoe kwenye kuchanganyikiwa, tuondoe kwenye miaka iliyopotea, tuondoe kwenye fursa ambazo tumezipoteza Bwana, tuondoe kwenye mambo ambayo Bwana anapoteza muda kwenye maisha haya, tuondoe kwenye maamuzi mabaya. Nena nasi Bwana. Baba, watu wako wako pamoja hapa kwa imani, kupitia neno lako tupe mwongozo, tunyoshe Bwana, tusaidie ili tutimize kusudi lako katika jina la Yesu, na wote waseme amen. Haleluya. Mungu awabariki sana praise and worship team. Naomba ushike Biblia yako kabla hujakaa. Sema, Baba, kupitia neno lako ongea na roho yangu. Baba, kupitia neno lako ongea na roho yako katika jina la Yesu. Mwangalie jirani yako aliyekuwa pembeni kwako, kulia kwako, mwambie unajua uko katika majira gani? Muulize hilo swali, unajua uko katika majira gani? Mwambie jitahidi usipoteze muda, maisha ni mafupi sana. Hakikisha unatimiliza kusudi la Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu. Sema utachelewa, utatimiliza kusudi la Mungu. Amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Napenda niwakaribishe katika ibada ya siku ya leo, lakini pia niwakaribishe katika mwezi mpya kabisa, haujawahi kuwepo toka dunia imeanza. Haleluya. Unaitwa mwezi wa Machi 2026. Waliopita waliotangulia hawajawahi kuona, wewe umeuona. Mwambie Baba asante katika jina la Yesu. Haleluya. Wengine wamelala. Juzi tumemsindikiza mama yetu, Mama Jurita, na amekufa katika umri mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amekwenda na miaka 76. Naomba nikwambie ukweli, kama huduma, mtu akifa baada ya miaka 70 tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, kama wanadamu unasikitika, lakini nikisoma kitabu hiki ninaiona miaka 70 ndio ahadi yangu. Ukipewa zaidi ya hapo ni neema, mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wanaojua ukishafika miaka 70 kwenda kule mbele ni kama gari ambayo umeitumia miaka zaidi ya 10, kila siku unabadilisha spare. Asikudanganye mtu. Kwa ile miaka kwako 70 ambayo ni mizuri ile mitamu, kila mmoja atafikisha katika jina la Yesu. Kwa hiyo nikaangalia na tukasema tunaingia katika mwezi mwingine. Mama alitamani leo awe na sisi, lakini hatuna huzuni, tunamshukuru Mungu kwa sababu amekwenda kupumzika na Baba. Haleluya. Tunajua siku moja na sisi tutakwenda kwa Baba. Sema sitakufa kabla ya wakati katika jina la Yesu. Sema siku za maisha yangu nitazitimiza katika jina la Yesu. Sema 2026 sitapata ajali, sitapata kilema, nitaishi salama na Mungu atanipigania. Hakika sitakufa bali nitaishi kuutangaza wema wa Bwana. Majira yako bado. Haleluya. Mungu ni mwaminifu, kwa sababu umekiri hivyo ndivyo itakavyotokea kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Na Bwana atakupa neema na atakupa uzee ulio mwema. Haleluya. Kuna uzee mbaya, asikudanganye mtu. Ukishaanza kufika 70 hizo afuta una msaada wa mtu yoyote, usije ukaomba. Unaweza kutembea peke yako barabarani na kichaa. Kapite kule mjini utaona. Muombe Mungu akupe uzee mwema, ukapate msaada wa mtu kushika mkono wakati wa uzee huo. Mungu ni mwaminifu. Kuna wengine walitegemea watoto wao, watoto wote wakawavuta bangi. Walitegemea watoto wao, watoto hata kupiga simu hawapigi. Wanaangalia simu, wanapeleka kwa fundi, labda simu ina matatizo. Simu haipatikani. Kwa usije ukamtegemea mtu.
Usije kusema nina watoto wangu mainjinia, madaktari, wengine wamesoma, wengine wanafanya kazi, wafanya biashara, watanisaidia uzeeni. Mpendwa katika Bwana, nenda kaulize wazee, watakwambia. Muombe tu Mungu, Baba, hata wakati wa giza nene la maisha yangu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 92 anasema hata wakati wa uzee uendelee kutoa utomvu. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Daudi akamalizia akasema, jambo moja nimeomba kwa Bwana, kwamba nikae nyumbani mwa Bwana. Sasa kama utapuyanga puyanga huko, hayo matatizo yako binafsi, na kutafakari uzuri wake. Anasema natamani niwe bawaba tu kwenye nyumba ya Bwana, maadamu atanisitiri wakati wa shida. Mpendwa katika Bwana, kuna wakati kwenye maisha unaitwa wakati wa shida, lazima uwe na mtu wa kukusitiri, vinginevyo maisha yatakuwa magumu sana. Maisha yana mapito mengi. Kila mmoja wenu Mungu atampa mwisho mwema katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa tunaanza somo jipya ambalo linaitwa Majira na Nyakati za Imani. Majira na nyakati za imani. Tutakwenda na somo hili mpaka mwezi mzima, kwa sababu hiki pia ni sehemu ya watu kukua. Kuna mambo ambayo katika huduma tumepewa kama misingi, nguzo za huduma ambazo lazima tuyafundishe kwa watu, na ukifanya hivyo utamjua Mungu. Nia kubwa ni kumjua sana huyu Mungu, na ndipo itakapokuwa kufanikiwa kwako. Somo linaitwa Majira na Nyakati za Maisha. Mpendwa katika Bwana, maisha yanaanzia wapi? Siku zote mwanamke anapata ujauzito, na kote sisi tumepita huko. Hakuna mtu aliyezaliwa akaota kama mti, wala hakuna mtu alienda kuokota hospitali. Wote tulikaa tumboni kwa mwanamke miezi 9, wengine miezi 7, wengine wakazaliwa njiti miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Ila alikaa tumboni. Na hata kuzaliwa njiti lazima upewe mazingira kama ya tumboni kwa mama. Sasa kuna watu walikuwa wameoana wakasema wana nguvu vijana wenyewe watazaa mtoto miezi 4, watafanya mazoezi, watafanya nini? Inawezekana? Haiwezekani. Kuna makati, kuna majira ya mtoto kukaa tumboni. Hata kama una haraka kiasi gani, hata kama una nguvu kama kijana, huwezi kupata mtoto kwa miezi 3. Sisi tutaharakisha. Kuna watu wakaenda wakapeleka watoto wao shule miaka mapema, watoto walipofika huko mbele wakaharibikiwa. Kuna mambo yote katika maisha yanaenda kwa wakati, kuna majira. Mmoja amemaliza PhD akiwa na miaka 16, lakini madudu, anajua tu kuandika hesabu zake anafanya, lakini ukikaa naye ukamuuliza mambo ya maana ya maisha, hamna kitu. Kwa hakuna haraka kwenye maisha. Maisha yana majira. Kama unavyoona saa, asubuhi, mchana na jioni, tarehe zinakwenda, birthday zinakuja. Mungu amepanga ratiba kwa kila mwanadamu. Toka siku na mama yako na baba yako na mama yako wanakuungamanisha, unaingia tumboni kwa mama yako. Naomba nikwambie, ratiba yako ilishaandikwa mbinguni. Huyu atakwenda hivi, atakwenda hivi, atakwenda hivi, atamaliza safari yake na miaka 70. Huyu atakwenda hivi. Kila mtu hapa alipo ana ratiba yake iko mbinguni. Hatutengenezi ratiba zetu. Leo Mungu alijua utakuwa katika kanisa hili unaabudu. Mungu anajua baada ya kutoka hapa unaenda wapi. Ratiba zipo tayari. Hakuna mtu anayezaliwa bila kuwa na ratiba. Tatizo ni moja. Wakati unatakiwa uwe kanisani, umelala nyumbani. Wenzako wanakuja kusikia neno la kuhusu majira na wakati, wewe unaenda kulima shamba na kupalilia. Kwa unapingana na ratiba ya maisha yako. Kwa wengi wamepotea kwa sababu hawaendi katika ratiba ambayo Mungu ameipanga kwa ajili ya maisha yao. Wanakwenda na ratiba zao wenyewe, na ukienda na ratiba yako mwenyewe, ratiba itapotea. Ni kama kituo cha basi. Basi likikuacha una namna. Wale waliopanda matreni, ukienda kwenye treni, treni limeshaondoka. Naomba nikwambie, utabidi usubiri lingine tena. Na kule ulikokuwa naenda ratiba imevurugika pia. Kwa unapoharibu ratiba yako leo, unaharibu ratiba ya maisha nzima. Kwa jitahidi kukaa na Mungu ili uende katika ratiba ya nani? Ya Mungu. Mwanzilishi Wa ratiba zote duniani anaitwa Mungu. Yeye ni Alfa, tena yeye ni Omega. Yeye ni mwanzo, tena ni mwisho. Tusikilize kwa makini. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22 kinatuambia nani ametengeneza ratiba za dunia hii. Mwanzo 8 sura mstari ule wa 22. Mungu ndiye aliumba dunia na akaweka ratiba, ndio zinaitwa majira na nyakati. Sasa nataka nikuelezee, kwa sababu ukijua zitakusaidia mambo fulani katika maisha haya. Usipozijua utakuwa mtu wa kupuyanga puyanga tu, na nitakupa mifano mizuri itatusaidia tuweze kwenda pamoja. Sikiliza kwa makini. Anasema Mwanzo 8:22, anasema muda nchi idumupo, muda nchi idumupo, maana yake dunia ikiendelea kuwepo, kwa sababu Yesu anaweza kuja dunia inaondoka. Sikiza, anaendelea. Majira ya kupanda, majira ya nini? Na majira ya mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari au joto, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Yaani huwezi kuamka asubuhi tukasema jamani, leo tunakuja kanisani, Mungu tunakuja kuomba kwa siku 25 au 40, tunataka leo usiku usitokee. Bwana tunaomba kusiwe na giza, tumechoka kutaki kulala sisi, tunataka kuwe mwanga kila siku katika jina la Yesu. Kaka kaka koko koko kaka kaka. Utabadilisha? Inawezekana ikabadilika? Hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna mtu aliyekubadilisha hilo. Yeye alipoumba akasema, naomba usitoe, akasema kwamba usiku na mchana vitakuwepo milele. Mmoja tu alizuia kwa masaa, anaitwa Joshua, lakini hakuweza kuzuia usiku. Kwa hata upinge ukubali, usiku utakuja. Upinge ukubali, asubuhi itakuja. Upinge ukubali, majira ya masika yatakuja. Majira ya kuvuna, wenzako wanaenda shambani, yatakuja. Majira ya kupanda yatakuja. Majira au nyakati za kuweza kufurahi zitakuwepo, na nyakati za kuwa na huzuni zitakuwepo. Kuna wakati utakuwa kijana, kuna wakati watakubeba mpaka kutoa nje kwa ajili ya kuanika. Kuna wakati utakuwa na nguvu unasoma shule, kuna wakati utafanya biashara au kazi. Kuna wakati wa kila jambo. Dunia imepangwa na ratiba inaitwa wakati. Muulize jirani yako, uko wakati gani wewe? Wengine hapa wapo katika usiku wao wa maisha, ni saa 8 usiku, mambo magumu, lakini wengine wako asubuhi. Wengine hapa wako mchana. Kila mtu ana ratiba yake. Usiku unauona, katika usiku unaona wa kweli ni usiku ambao unaonekana kwa macho, lakini maisha yako yana wakati utakuwa bondeni, kuna wakati utakuwa juu ya mlima, kuna wakati utalia, kuna wakati utacheka, kuna wakati utanungunika, kuna wakati utafurahia. Hayo yamepangwa tayari, uyapangi wewe, yanatokea. Whether unapenda au upendi, unataka utaki, ndivyo ilivyo. Kwa nini kinatakiwa? Kitu kikubwa sana, lazima ujue kupanga maisha yako kulingana na majira na nyakati. Nilitoa mfano wakati uliopita. Juzi wametoa kwenye mitandao, Mkenya mmoja na miaka 62 ameingia darasa la kwanza, hajui kusoma na kuandika. Wakati alipokuwa kijana mdogo alikataa kwenda shule. Kwa wakati kumekucha tayari, blanketi linakuja, ndio anatafuta shuka. Hakusoma miaka hata miwili, aliondoka akafariki. Sio majira yake, sio wakati wake. Kulikuwa na wakati wa kusoma. Mtu mmoja akaja, mchungaji, niombee, naenda kwenye mtihani, nimemaliza shule, nataka nikafanye mtihani katika jina la Yesu. Nikamwambia, ndugu yangu, naomba nikuulize kwanza, unataka nini? Nikuombee nini? Nataka nifaulu, nataka division 1.
Nikamwambia huko nyuma tulianza form 1. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unasoma? Ah, nilikuwa busy na kwaya. Eh? Form 2. Ah, form 2 najua sijui nilikuwa na tatizo hili, sijui nilikuwa na nini. Form 3. Kwa leo unataka tuombe muujiza usiku. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulikuwa na wakati toka form 1 mpaka form 4 ulikuwa unafanya nini? Hauwezi kubadilisha mambo hewani. Lazima ujue namna ya kutumia muda wako kwa unafuu na uhakika wakati una nafasi. Mmoja juzi ana miaka 25, anataka kuolewa na mbabu wa miaka 70. Anasema ni mshauri. Nikamwambia kwanza mwalimu, huyo babu alienjoy na nani hiyo miaka ya nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Sije nao ukapata shida huko. Unaweza kuguza mtu huko. Kwa sawa unataka mali ndio, lakini jua hiyo ndoa sioni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa 25 70, wale wenye macho wananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sawa, tutasherekea ndio, tutafunga harusi. Lakini binti nitakupeleka kwa mchungaji Poa akaongea na wewe kidogo, labda utamuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi. Sio rahisi. Kuna wakati wa kila jambo. Binti wengi wa kilokole, dada yangu mmoja alikuwa anaitwa, naomba nisimtaje jina. Alikuwa binti ameokoka, ananena kwa lugha, mrembo mzuri, dada yangu kabisa. Akapata kazi, akamaliza chuo, akapata kazi serikalini, lakini kila mtu akienda kutaka kumuoa anasema huyu sio wa Bwana. Akafika miaka 36, wale waliokuwa wanataka kuja kumuoa wakaanza kupungua. Alipofika 40, hata habari za leo hamna. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi aolewe na mwanaume yoyote ambaye atatokea. Na kweli akatokea mwanaume yoyote wa nini? Wa kutokea. Jamaa alichompa, akampa ukimwi, akampa na ujauzito, akamnyanyasa, akachukua na hela zake. Ndio maisha. Kwa ukifanya makosa kutojua wakati, usichana unaenda mpaka miaka 28, 30, unaanza kuchuja, wanatokea wengine huko nyuma. Kwa lazima ujipange vizuri. Kama kwa pamba nzuri, pamba nzuri kabla ya hapo, ili angalau uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu pia. Kuna usiku unakuja. Asikudanganye mtu. Kila jambo lina wakati wake. Ukiwa ni mwanafunzi, hakikisha unasoma kwa bidii yote wakati ambapo unao. Usisubiri wakati wa mtihani. Elewa masomo mapema ili uweze kwenda vizuri. Sasa hivi tuko msimu wa mvua. Mwaka jana ilikuwa msimu mbaya sana. Mahindi mengi yalikata njiani. Tunaomba hata sasa hivi iende vizuri. Tunajua inaanza kwenda vizuri. Lakini kuna mtu nimekutana naye juzi pale Nala, ni rafiki yangu. Amelima shamba kubwa kweli. Ananiambia anaenda kupanda mahindi. Nikamwambia brother, umeuliza watu? Kweli unaenda kupanda mahindi sasa hivi? Ah, mimi namwamini Mungu, njoo niombee mchungaji. Nikamwambia brother, siji kuombea, sipotezi muda huu. Yesu asifiwe. Sasa na mimi nisikie kama mtumishi wa Mungu, hii ngoma ache hii. Hii sawa, umetengeneza shamba lakini mtu ache kwanza. Hizo imani nyingine na siwezi kupingana na maandiko. Siwezi kubadilisha majira na wakati. Kwa sababu alishasema havitakoma. Sasa Mungu ameshasema, wewe unataka kubadilisha kitu gani? Baba, kwa jina la Yesu, hii mimba ndani ya mwezi mmoja mtoto akatokee. Wewe unapiga kelele sauti za watu, unapoteza muda tu. Miezi 9 lazima iende. Tutakuombea uzae salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu lazima uvielewe, usipoteze muda na nguvu yako na maspika yako kwa ajili ya kitu ambacho unajua kabisa kwamba Mungu alishaweka ratiba. Mwingine anaenda kuvuna, akishavuna anakula kila kitu mpaka mbegu, alafu inakuja wakati wa kupanda, mchungaji, nahitaji mbegu. Unajua sasa wakati wa mavuno mbona kuniambia? Bwana Yesu asifiwe. Hivi ulivyovuna mwaka jana, mbona hukuniambia hata debe moja mchungaji, nakuja kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo ndio umekula kila kitu, nataka nikupe mbegu. Wapendwa katika Bwana, maandiko yanasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Natamani ujue sana kuhusu majira na nyakati, utapona sana. Nataka ni taratibu ili tuende pamoja uweze kunielewa.
Ila naomba nikupe taarifa njema. Mungu ni Mungu awezaye kurejesha majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana unajuta na unajilaumu ulipoteza, lakini bado Mungu anakupa nafasi katika jina la Yesu, kwa sababu tunamwamini ambaye ni muumbaji wa majira na kwa maana hiyo ndio maana tunafundisha somo hilo. Kama utakuwa ni mtu wa kusikia ukayaweka moyoni ukatuelewa tunachokwambia, naomba nikwambie una nafasi ya kurekebisha. Bado neema ipo. Sasa ukipoteza na hiyo neema, mimi sijui. Unakutana na mtu ni mgonjwa, mchungaji, naumwa hali mbaya sana. Mmoja alinipigia simu juzi, yuko shule akapata ugonjwa, kuna magonjwa fulani nashindwa sijui kwenda uani sijui na nini. Nikamwambia unapata mkopo shule? Ndio, ila nimeamua kusevu ninunue vitu vya ndani, sijui viti, sijui meza, sijui na nini, TV, sijui na nini, kitoka chuoni maisha yakawe mazuri. Nikamwambia chakula gani unachokula? Nikamwambia mara nyingi nakula mikate na nini. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia kuna mambo hatuhitaji kuomba, badilisha chakula, anza kula mapapai, mboga mboga nyingi sasa hivi, alafu ndani ya wiki moja tuje tukae tena tuombe. Akaniambia nimekuelewa mchungaji. Baada ya wiki moja nikampigia simu, unaendeleaje? Ah, sasa hivi naona niko na nafuu. Majira ya kula, kula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Majira ya kulala, lala. Majira ya kuja kanisani, njoo kanisani kwa wakati wake na majira yake. Ukipishana na treni na kwenda kwa treni kuleta mshahara, utafeli kila kitu kwenye maisha. Mungu ametoa nyakati, lakini watu wengi ni wajinga na ni watu ambao wanakosa maarifa. Ukikosa maarifa, naomba nikwambie, dhambi ya kukosa maarifa haina namna nyingine ya kurekebisha. Kwa Mungu akupe maarifa ili ujue kwamba maisha yangu haya, majira yangu ni yapi. Sijasema kwamba Mungu atashindwa kumponya ule ugonjwa, lakini naomba nikwambie, Biblia imesema kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa. Kwa hiyo ina maana kama kuna kitu unatakiwa ukijue dunia hii ni nini? Maarifa. Kila jambo kwenye kulima kunahitaji maarifa. Kachukua mbegu za mwaka jana ulizovuna, afuta kapande shambani uone utavuna nini. Kaulize waliofanya hivyo. Kuna watu mpaka leo wanaweka mbegu juu ya miti, alafu ikifika wakati wa kupanda anaenda kuchukua zile mbegu ambazo siku hizi wala hazina nguvu, anaenda kuzipanda shambani, anavuna gunia 2 katika eka 5. Mwakani tena gunia 2 katika, anapoteza muda. Lakini kumbe angekuwa na maarifa wakati wa mavuno, angeuza gunia moja akanunua mbegu nzuri za kisasa akaziweka ndani, ili wakati ujao wa kilimo aweze kutumia mbegu mpya ziweze mazao mangapi? Mengi zaidi. Kwa kila majira Mungu anapokupitisha, hata kama unapitia kwenye matatizo makubwa, misiba, magonjwa, lazima ukae chini ujue nimekosea wapi kuhusu wakati wangu, kuna sehemu gani sikufanya vizuri kwenye wakati wangu. Lazima uwe ni mtu ambaye una hekima. Ngoja nikwambie, rabo sekori and rabashe. Tulikuwa tunaongea na mtu mmoja jana, tukasema hivi kwenye maandiko sehemu gani Yesu alikuwa anafanya puu watu wanaanguka 20? Tukapitia maandiko hatukuona, ila tukaona sehemu nyingi waliokuwa na mapepo walipomwona Yesu wakaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukasema hao wanaanguka, wanasema ni nguvu ya Mungu. Hivi kuna Mungu zaidi ya Yesu? Tulikuwa tunajiuliza, tuna mtu mmoja. Kwa tukajaribu kutafakari, ina maana wote wana mapepo. Ina maana kanisani kote kuna watu wenye mapepo. Ndio maana ukampiga tu chenga, ukitikisa kichwa go, watu wanaporomoka wote 50. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukajaribu kutafakari kwa undani. Alafu tukaangalia katika historia ya Yesu yote, wapi Yesu watu walianguka? Walianguka walikuwa ni mapepo. Tukajiuliza tena hivyo wanafunzi wa Yesu kuna sehemu waliwahi kuanguka? Hatuoni. Ila tunaona Petro, Yohana walipokuwa pale mlimani wakutana na Musa pamoja na Elia. Biblia inasema kwamba kulitokea nuru ambayo ilikuwa inatisha sana, wakafreeze. Nataka kusema nini? Kama utakosa maarifa ya jambo lote, inawezekana unafanya kitu kidogo tu. Mimi nafanya biashara ya tofali.
Maarifa ambayo nimeyakosa sifanyi marketing. Kwa hata kama nikifyatua tofali 50,000 zitakapo zinaniangalia. Lakini nikiingiza tu marketing siku moja tu, ngoma imetoka. Maarifa ya kitu fulani katika biashara yako, katika kazi yako, katika ndoa. Juzi nilikuwa na mtu mmoja amenipigia simu, mchungaji, mama niko Mbeya, rabo zekori andarabashe. Akaniambia mme wangu ni kifyatu. Hivi kifyatu maana yake nini? Siku moja hata anachokiongea. Kifyatu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Hivi mme wako akiwa kifyatu anakuwaje? Eh? Anabadilika badilika. Sijawahi kumuona. Wamo humu ndani. Kina mama oye. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia mume wangu ni kifyatu. Nikamwambia inakuwaje? Unajua mimi mchungaji na wanakwenda kuomba, naomba siku 5, sasa hivi tunakuwa Mwakasege, tunaomba siku 20. Yeye ananikataza. Nikiingia chumbani mimi naanza kuomba, yeye mwenzangu anafungua miziki ya dunia. Alafu wakati mwingine hela zangu nikipata mimi ndo nahudumia familia, yeye ananiacha. Namwambia mume wangu kwa nini unafanya hivyo? Nikamwambia huyu mama, sikiliza. Kuna kitu kinaitwa majira na nyakati. Nikamwambia umepitia kitchen party? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia nikufundisha kitchen party ni nani? Nikamwambia kama unajua majira yako ya kuolewa yamefika, kapite kitchen party kidogo. Kama sio hiyo, mtafute mama mmoja ambaye anakaa kwenye ndoa miaka 20 30, kakae naye chini magotini, muulize maswali ya kutosha akufundishe ndoa. Lakini huwezi kwenda le le le, anaolewa harusi kubwa, tunafunga na harusi, tunatembea kwa mwendo tofauti, tunacheza na staili zenu zile za kutanguliza, si mabreadsman sijui na nini, alafu unatoka hapa madudu. Akaniambia mchungaji, mimi sikuelewi, unanitukana sasa. Nikamwambia sikutukani, nataka nikufundishe taratibu, uko tayari kusikiliza? Ndio, twende taratibu. Majira na nyakati. Nikamwambia sasa hivi uko tayari katika nyakati unapitia nazo, majira ya ndoa alipita. Je, wakati huo umejiunga katika kiasi gani? Nikamwambia watu wangu wanapotea kwa kukosa, kuna maarifa ya ndoa. Nikamwambia mme wako una uwezo wa kumkamata akawa kama zezeta, kama unajua namna gani ya kuishi kwenye ndoa. Lakini ukitaka kupambana na mwanaume ukamwonyesha show, nikamwambia na mimi naweza kuwa kifiatu pia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utulivu unahitaji mwanamke ili kulinda ndoa yako iwe na utukufu. Kuna tabia lazima uwe nazo ili kufanya mme wako aweze kukaa ndani ya nyumba. Tabia mchungaji, sikuelewi. Nikamwambia njoo tuingie darasani. Kwa nikaanza kumpa shule. Nikamwambia mwanaume hapendi kelele, sio maombi. Wewe ukiingia chumbani unaanza kagagagaga, unampigia ataki na ni mume wako, na Biblia imekwambia umheshimu na umtii nani? Ulienda kwenda kufanya maombi ya Mwakasege siku 21, uliomba ruhusa? Mimi mambo la kiroho, mimi mbinguni nitaenda tu hata kama mume wangu hataki. Wewe achana na hiyo ndoa, ujui basi. Akikataza acha. Mungu huwa hapingiki mwenyewe, Mungu hapingani na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikatangaza leo, kuanzia wiki ijayo tunaomba kwa ajili ya mvua iendelee mpaka mwezi wa 8. Je, nakutapeli na kupotezea muda. Utakuja hapa mnakaa mnakaa na njaa. Neno la Mungu alifanyi nini? Halibadiliki. Alichokisema Bwana huwezi kuanza kubadilisha, wewe sio Mungu. Kama kwenye ndoa kuna kanuni, lazima umsikie mume wako anataka nini. Msikilize mume wako. Hata akikwambia hapo hamna kuomba leo, msikilize. Hauombi, hakuna ubishi. Hiyo ndio ndoa. Akaniambia sikuelewi mchungaji. Sasa hapa naomba nikwambie ukweli. Amenitumia message asubuhi. Akaniambia baba, umeniponya. Nilikuwa sijui. Nilifundishwa na huko kwangu nilivyofundishwa, nilifundishwa mistari ya kuwa na misimamo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia kwenye ndoa kunahitaji maarifa yake. Kwa watu wengi wanaishi kwenye ndoa kwenye matatizo makubwa, sio kwa sababu yule mwanaume ni mweu, yule mwanaume ni kichaa. No, ni kwa sababu hawana maarifa ya namna ya kuishi kwenye ndoa. Watu wangu wanapotea kwa kukosa. Ngoja nikwambie leo, eti imetokea leo, mvua zimekuja, una mbegu ndani. Baba, katika jina la Yesu nafunga siku 3, nataka nipate mbegu, mbegu, mbegu. Huko mwaka jana wakati tunavuna mbegu ulizipeleka wapi?
Lazima ujue kuna majira ya kila jambo, jipange. Maarifa ni ya muhimu kuliko chochote katika maisha haya. Lazima uwe na maarifa ya mambo. Hata katika kuomba kuna jana nilikuwa naongea na mtu mmoja, Raboze Kori andarabashe Kori andarabase. Alikuja kunitembelea, ni rafiki yangu. Kwa hata nikiongea juu yake sio tatizo kwa sababu anajua. Akaniambia, mchungaji, hivi sasa tunafanyaje? Akaniambia, najua na mke wangu huyu mwanamke nafikiri ana matatizo makubwa kichwani, kama ana kichaa vile. Ehe, na mimi napenda story, Bwana Yesu asifiwe. Napenda nisikie hicho kichaa cha mwanamke kikoje. Akasema aniheshimu, ana adabu, ananitamkia ovyo ovyo, hapa siku tatu akijaongea ndani ya nyumba. Nikamwambia okay. Kwa hiyo sasa mchungaji, mimi nimeamua nitake nimwache. Kana msikiza, umwache mke wako. Ehe. Alafu nafikiri kuna mmoja kanisani pale naona anaweza kunifaa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema maisha ya siku hizi magumu. Nikamwambia brother, sikiliza. Wanawake wote mama yao ni mmoja. Mama yao ni anaitwa nani? Eva. Kama hujamjua mwanamke, hata wewe mwanamke wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wote wako vile vile. Pata maarifa ya namna ya kuishi na mke wako. Ikabidi tuingie darasani. Akaniambia mchungaji, na kuelewa. Nikamwambia cha tatu cha mwisho, ndoa ya Kikristo haivunjwi. Ndoa ya Kikristo ikishafungwa hakuna kuvunja ndoa. Kama kuna kosa unaweza kulifanya, kaulize watu ambao waliacha ndoa wakaoa mke mwingine. Nikamwambia mimi na rafiki zangu watano wanajilaumu, wamebaki na maumivu, walizani kwamba wamempata lulu akaenda akawa kakswida. Unajua kakswida? Utajua siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo makubwa zaidi, bora hata kule alikotoka amekanyaga moto, sasa hawezi kusema nagumia tu. Nikamwambia chatua matatizo ya ndoa yako mwenyewe. Nikamwambia maisha yana majira na nyakati. Ndoa yoyote duniani na kuna wakati inakuwa ngumu. Nikamwambia hata mimi napitia wakati mgumu wakati mwingine, lakini kuna wakati mnakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mtaenda kwa shida, kuna wakati mtaenda kwa amani. Jua tu majira ya wakati wako, jifunze kujua majira na wakati wa mambo yote kwenye maisha yako, utapona. Nashukuru Mungu. Akaniambia mchungaji, nimekuelewa. Na nafikiri nimekuja safari yote ya huku, nimekuja kupona. Kwa nasubiri matokeo, nitakwambia siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Na usipende story sana, twende kwenye somo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wathesalonike sura ya 5 mstari ule wa kwanza, mtumishi wa Mungu Paulo anatuambia kuhusu uzingatiaji wa majira na nyakati. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza anasema, lakini ndugu, kwa habari za nyakati na majira, kwa habari za nyakati na Biblia haikosei. Tofauti kati ya nyakati na majira ni kitu gani? Kwenye kitabu hiki kuna kitabu kinaitwa Mambo ya Nyakati, sio mambo ya majira. Wakati ni saa unaiona inapiga nyakati, saa inaendelea kuwepo tu. Kuna wakati wako na wewe, wakati unaendelea kuwepo. Nyakati za maisha zipo. Kuna nyakati za kuoa, kuna nyakati za kuolewa. Ndio maana nimekwambia yule dada ambaye alifika hatua anaenda miaka 40 amekosa mtu wa kumwoa, inabidi atafute mwanaume yote wa kumtongoza kwa sababu umeshapita wakati. Kwa kuna nyakati. Sasa majira ni nafasi za fursa katikati ya wakati. Nisikize kwa makini, naenda taratibu. Nyakati zipo. We miaka yako ni miaka mingapi? 70. Bwana akikupa nemba miaka mingapi? 80, 90, 100. Ila anakuambia huko mbele unakwenda kutakuwa na shida na tabu.
Lakini ndani ya wakati, ndani ya ule wakati ambao unalia ti, kila mtu ana wakati, kila mtu ana wakati hapa, kila mtu ana saa ile, kwa kila mtu mwanadamu yote amepewa wakati. Kuna fursa mbalimbali zinatokea kwenye maisha. Kuna fursa. Kuna fursa ya kwenda kanisani kusikia neno la Mungu. Kuna fursa ya kwenda kulima. Kuna fursa ya kufanya biashara. Kuna fursa mbalimbali zinaitwa ndio zinaitwa majira. Ndani ya nyakati kuna kuwemo na fursa mbalimbali. Kipindi cha fursa kwa ajili ya kilimo, kipindi cha fursa kwa ajili ya kuvuna, kipindi cha fursa kwa ajili ya biashara. Kwa ndani ya wakati mrefu kuna kuwa na fursa Mungu ameziweka. Kuna mapaketi ya fursa. Ngoja nikwambie kitu. Mtu ambaye ajaja kanisani kwa mfano na ana matatizo ya ndoa, kama hajasikia nilichomwambia asubuhi ya leo, kuna watu wengine wamepona kwa sababu ya kusikia leo. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana amekosa fursa katikati ya wakati. Majira yamempita. Ni kama mkulima ambaye leo anaenda kupanda mbegu za mahindi akitegemea atavuna, hatavuna kitu. Kwa ni muhimu sana kujua kwamba kuna wakati mrefu tu wa maisha yako, lakini ndani ya wakati kuna fursa mbalimbali ambazo zinaitwa majira. Sasa Kigiriki imeweka lugha nzuri zaidi. Imeitwa majina mawili makubwa ambayo yametumika sana kwenye lugha ya Kigiriki. La kwanza ni kitu kinaitwa Kronos. Kronos. Sasa sio lazima ukijue sana, mimi nakwambia tu kwa ajili ya kujua. Kigiriki Kronos. Kronos ni wakati. Chronon, yani saa inavyozunguka. Huo ni wakati. Lakini ndani ya wakati, ngoja nikwambie kitu, hebu nielewe ili unielewe vizuri. Twende taratibu. Unajua kitu kinataka ukishike vizuri. Kuna mtu siku ya leo amekuja kanisani, atafika mpaka saa 12, hamna cha maana alichokifanya. Kuna mwingine akitoka kanisani atapitia shambani. Kuna mwingine akitoka kanisani ataenda kujifunza kitu fulani. Kuna mwingine akitoka kanisani atapata muda wa kupumzika. Kuna mwingine akitoka kanisani ataenda kutafuta namna bora ya kufanya kitu anachokifanya. Wakati ni ule ule mpaka saa 12. Lakini ndani ya wakati kuna misimu vidogo vidogo kwa ajili ya kufanya mambo makubwa. Kwa unapoamka asubuhi, Baba, ni majira ambayo amekuja siku ya leo. Ni wakati ambao umekuja siku ya leo. Ninaomba nipe neema ya kuziona yale majira yaliyomo ndani ya wakati, ili nikajue nini cha kufanya kwa majira haya, kwa sababu yakishapita, majira ya mvua yakipita, naomba nikwambie, utasubiri wenzako wanavuna, unawaangalia, utaenda kuomba unga kwa kijirani, kwa sababu majira yameshapita. Majira ya kiangazi ya kuvuna yakishapita, huwezi kuanza kulima, huwezi kusema unaanza kupanda mazao wakati huo, yatanyauka yote. Kwa hiyo nataka unielewe maana tofauti kati ya majira na nyakati. Nyakati zipo kwa kila mwanadamu, ila ndani ya nyakati Mungu ameweka vifurushi kwa ajili ya baraka zako, vifurushi kwa ajili ya baraka zako. Ukikosea kikakupita, imetoka hiyo. Mwanafunzi anaanza darasa la kwanza mpaka la saba, ni wakati darasa la kwanza mpaka la saba. Katikati hapo kuna majira mbalimbali, mtihani wa darasa la 4, mtihani wa darasa la 7, fursa ya kwenda sekondari, zinatokea ndani ya wakati. Kwa unachotakiwa kuomba kwanza ujue ni wakati gani ulionao, alafu ni majira gani ambayo Mungu ameweka vitu vyake humo ndani ya majira. Majira na nyakati vinaenda pamoja. Kwa kikubwa ni wakati. Kikubwa ni wakati. Ila ndani ya wakati, mwaka 2026 ni wakati. Ila ndani ya wakati kuna majira ya mvua, kuna majira ya kiangazi, kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna. Ila ni ndani ya wakati mkubwa. Kwa nitaka hiki kitu kikae kichwani kwako. Kwa Kigiriki wanaita Kronos. Kronos ni wakati. Alafu ndani ya wakati kuna Kairos. Kairos ni majira ndani ya wakati. Sasa twende taratibu, usipoteze muda na Kigiriki. Mimi nataka uelewe somo ambalo nataka kwenda nalo. Mpendwa katika Bwana, katika maisha haya watu wengi wanaangalia sana kuhusu muda. Leo kuna mtu amekuja kanisani, anaangalia tunamaliza ibada saa 5:30, muda, wakati. Lakini ajui ndani ya kanisani hajamuomba Mungu kwamba mchungaji akiwa anahubiri mimi nipate kimoja tu cha kwangu. Fursa.
Kuna ndani ya wakati wa ibada kuna mambo ambayo yanakuja kwa ajili ya maisha yako ambayo ukiyapata yatakusaidia kwenda mbele. Lakini unaweza kuja toka ibada inaanza umekaa tu unasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Tukimaliza ibada ndio unasimama leo. Alafu toka mwanzo ibada imeanza hujasikia chochote, yani umetoka kama ulivyo. Umepoteza fursa nyingi. Lakini ndio maana nakwambia kila siku jitahidi ibada inapoanza mwambie Mungu, naomba nijue kitu. Najua hujamtuma mtumishi wako bure, nahitaji kupata kitu kwenye ibada hii. Sitaki kutoka kama nilivyo. No. Hayo ndio yanaitwa maisha. Kwamba kwenye kila jambo kuna fursa Mungu ameziweka ambazo ukizipata zitakusaidia kutoka. Kwa kuna mtu mwingine neno moja tu lilikuwa linamfaa leo. Hahitaji maneno yote ya Kairos, sijui Kronos, wewe acha nazo hizo siasa. Lakini kuna mwingine hapa Kairos na Kronos ndio vimemfundisha kitu. Kila mtu ana sehemu yake. Kwa sababu Roho Mtakatifu huwa hakosei. Ndio maana nijaribu kukwepa somo la ndoa na kwepa, nimekataa hata asubuhi wakati nakuja kwenye ibada, lakini bado Mungu akanipeleka. Kuna mtu anapona. Ndio maana unatakiwa ujue Kairos yako ni wapi. Wakati wa krono ya ibada, krono maana yake ni wakati. Wewe kuna fursa gani Mungu anataka kukupa? Kwa sababu neno moja tu linatosha kuponya maisha yako yote. Haleluya. Na natamani utoke na kitu. Sema sitatoka bure kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Bwana, tumesoma vizuri katika Mwanzo 8:22. Mungu ameamuru majira ya kupanda na nini? Kuvuna. Mtu mmoja alikuja, mchungaji, na shida kubwa ya kiuchumi, rabo zekoria ndaraba. Nikamwambia si mwaka wetu kule tumetangaza, mwaka huu nitamtumikia Mungu, nitakuja kanisani, Mungu atanipa utajiri. Akaniambia mchungaji, sioni hicho kitu. Maisha yanazidi kuwa magumu. Kibiashara changu nimekifunga na chenyewe. Nikamwambia njoo tukae kidogo ndugu yangu, tuyaongee. Ulipokuwa unaishi maisha yako hayo, umekuwa mwaminifu kwenye mafungu ya 10? Kwa kweli mchungaji, kuna wakati nimefukia fukia mashimo. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sasa mpendwa, sio kwamba unahukumiwa, mbinguni utaenda, lakini sasa umeshakosea hapo. Fursa ilipotokea tukaombea na watu, ila ungeniambia mchungaji, yani mimi nimekuwa mwaminifu na bado mambo yanabadilika na kuwa mabaya, ningekwambia sasa twende na mimi naingia kwenye maombi kwa ajili yako. Ukaniambia kwa uaminifu kwamba nimeenda kwenye kila kitu, nimezingatia kwa makini, lakini bado mambo yamekuwa magumu. Maana yake kwamba Mungu ametoa wakati na wewe ukatumia fursa vizuri, alafu bado mambo yakawa mabaya, ningemwambia tunaingia kwenye maombi, nitakuombea kwa namna ya tofauti. Lakini kama umepuyanga huko, umeliharibu mwenyewe, alafu leo unakuja unataka tuitengeneze pamoja. Ulipozipata ulizipeleka kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Sitakwambia hivyo, ila upone leo kwa jina la Yesu. Kwa maada Mungu ameweka wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, hakikisha wakati wa kupanda unapanda. Wenzako wanapovuna na wewe uvune. Ngoja nikwambie, kwenye mambo ya kiuchumi kuna wakati utaenda chini, wala sio siri. Hata akaunti zote zitalala. Lakini uzuri utakapoita Bwana, kwa sababu ameahidi, Mungu anakutembelea. Ndio majira na wakati. Kwa lazima ujue unatembea katika majira gani kwenye maisha yako, unatembea katika wakati gani kwenye maisha yako, ili ujue namna gani ya kuweza kutumia. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Bwana, upati matokeo shambani. Ukienda kupanda mazao uyavuni mwezi wa 6 kwa sababu uliomba sana, ila umeenda katika majira na wakati. Ukienda kwenye biashara, sio kwamba utafanikiwa sana kwenye biashara kwa sababu ulifunga siku 25. Asikudanganye mtu. Au umekuja kwenye huduma unasema unajua ile huduma nilifunga siku 40 ndio Mungu akaachia watu wakajaa. Mungu ndiye analeta watu. Ila ujue tu wakati gani na majira gani unatembea nayo. Nataka utofautishe kati ya kutumia maarifa ambayo Mungu amekupa kujua majira na nyakati na kujua nini cha kufanya wakati unatakiwa kufanya jambo fulani. Kuna neema kwa majira ambayo yamekwenda kwa wakati ambao umekusudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie ukweli. Siku moja nilikuwa namsindikiza mtu mmoja kwenye SGR.
Tumefika roundabout ya Iringa pale. Pap. Ndio muda wa SGR kuondoka saa 8 na dakika 15. Akasema twende, mimi nitaongea na wale walinzi pale. Ni mtu mkubwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukafika pale, lile ndio limesha. Tunajua tunapotembea taratibu eh? Kiustaarabu. Lile jamaa akapita pale magetini kwa sababu ana mamlaka fulani, ni polisi mkubwa. Akakanyaga pale, akapita watu, vurugu vurugu. Akasema jamani, simamisheni hilo, simamisheni hilo. Wanajua ngapi SGR lilisimama? Akasikia liko Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akapoteza muda, akapoteza hela. Maisha yamepangwa kwa ratiba. Ukikosea kwenye majira yako, imekula kwako. Unatakiwa ukiamka asubuhi umuulize Mungu, huu wakati wangu wa nini? Na haya majira yangu ya nini? Usikurupuke, bora uende taratibu kama kinyonga, lakini ufike kule ambako Mungu amefanya nini? Amekusudia. Bora treni. Kuna wengine wanaenda kwenye ndege, unaenda kufuata ndege kituo cha ndege, unashangaa inapita juu na kupita kwa sababu umechelewa. Maisha yanahitaji ujue ni wakati gani. Kuna mtu ambaye unatakiwa kukutana naye mahali pamoja tu abadilishe historia yako. Ukichelewa imekula kwako. Kwa maana yangu ni nini? Au nafundisha nini kwako? Moja, jifunze kumwomba Mungu kila siku unapoamka asubuhi. Baba, nisipoteze muda. Nahitaji kujua haya ni majira yangu ya nini. Nahitaji kujua umeandaa nini kwa ajili yangu, nisije nikapoteza muda. Nahitaji kujua. Lia sana kwa Mungu kwa ajili hiyo. Vinginevyo unaweza kuwa unapishana na baraka zako na unadhani unaenda sawa, kumbe wakati umeshapita, majira yameshatoweka na wakati. Muombe Mungu akupe uwe jambo lolote unalofanya iwe kwa wakati ambao Mungu ndio maana tunasisitiza njoo kanisani. Mungu amekupangia ratiba ya kuja kanisani. Wahi kanisani, hudhuria ibada. Jitahidi katika kila ratiba ambayo Mungu amekupangia uwe nayo, ili ukitoka. Kuna mwingine anatoka kanisani anakutana na mtu ambaye anamsaidia pale. Kuna mwingine amekaa nyumbani ajaenda kanisani na anakuta katika matatizo makubwa kuliko alivyokuwa mwanzo. Ninatamani ujue kwamba kila jambo Mungu ameweka nafasi mbalimbali, majira mbalimbali ambayo ukiyakosea, hiyo treni imekuacha, hilo gari limekuacha. Jitahidi sana kumwomba Mungu akupe neema ya kujua majira na nyakati ya maisha yako. Kuna mwingine alikuwa anapambana, alikuja hapa kanisani siku moja juzi, amenipigia simu akaniambia anataka kufanya kilimo kikubwa sana huko chini, sehemu kubwa. Alikuwa ametaka kuchukua eneo kubwa, anataka kununua kubwa sana. Nikamwambia, lakini brother, umeomba vizuri? Umemwomba Mungu vizuri? Sina amani na hicho nataka kukifanya. Nikamwambia, mchungaji, wewe niombee. Unajua kuna watu wanaming'anizi eh? Umeshaona msichana ambaye amepata mchumba, afu anakuambia anakuja kumleta mchumba wake, afu tunamwambia yule brother, nikimwangalia na vindevu vyake yule anaweza kuleta matatizo yule. Ah, mchungaji, mimi nimemuona kabisa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Binti, tulia kwanza tuombe vizuri. Ah, mchungaji, mimi harusi wiki ijayo. Ndivyo wanavyokuwa watu wengi. Huwa wanakosa nini? Tulivu. Sijasema umwache, ila tupate muda kidogo kufanya nini? Kuomba. Kabla brother, kwa tuombe kidogo ili jambo unalotaka kufanya sawa, una hela hizo umepata, sijui umepata mkopo wapi. Sawa, lakini naona kama halitakuwa na maana, halina utukufu. Akasikia. Tukaanza maombi. Baba, kwa jina la Yesu, siku ya kwanza, siku ya pili. Nikamwambia bana, siku tatu utaniambia. Mungu ataongea na wewe kwa ndoto. Akaniambia nimeota ndoto. Akanisimulia ndoto yake. Nikamwambia Bwana, wewe unaonaje? Nikamwambia nafikiri mradi siutaki tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akarudi kwao. Juzi ananipigia simu, amefungua mashamba ya maparachichi, lakini pia analima viazi. Maisha yake yanakwenda vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ukishajua wakati gani wa kufanya jambo fulani, wakati gani usifanye jambo fulani, itakusaidia sana kutofanya makosa. Haina maana ukapoteza nguvu nyingi, unaenda kwenye kitu ambacho hakitakuwa na faida kwenye maisha yako, unapoteza muda. Muombe Mungu akupe neema kwamba chochote unachokifanya kifanyike kwa maamuzi ambayo unajua majira na nyakati zako. Sio marefu sana, lakini unahitaji mwongozo wa Mungu aweze kukusaidia Utoke pale katika jina la Yesu. Vitu viwili vinavyoharibu, cha kwanza ni kuchelewa. Jifunze kujua kwa nini nakaa nyumba inayokaa, kwa nini nimepanga nyumba hii, kwa nini nakaa Zuzu, kwa nini nakaa Dodoma? Je, ni sahihi nikae Dodoma? Kuwa na maswali ya kutafakari kila siku, ili ujue kwamba wakati huu, majira haya, Mungu anataka kunipeleka wapi, kwa nini. Itakusaidia usifanye makosa, itakusaidia ufanye maamuzi ambayo yatakusaidia utoke pale ulipo kwenda kwenye utukufu mwingine. Wapendwa katika Bwana, somo la leo linaitwa majira na nyakati. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke na baadaye akaokoka, maisha yake sio marefu. Maisha ya mimi na wewe katika hali ambayo ni nzuri, tukijitahidi sana, katika hali ambayo ni nzuri ni miaka 70. Baada ya miaka 70 figo zinaanza kuishiwa nguvu, matumbo yanaanza kuishiwa nguvu, kwa sababu yanaanza kuexpire sasa, yanaelekea kule ambako Mungu alimwambia Adamu na Eva. Ukienda mpaka 80 90 sawa, lakini miaka 70. Ukichukua 70 ukazidisha mara 365, maana yake kuna siku kama 613,000 siku, na umeshazimaliza nyingi. Maisha yana ukuta kama mpaka, yana mwanzo na yana lazima ujue kutafakari chini na kuyapanga maisha yako ili usifanye makosa. Sasa unawezaje kufanya hivyo? Ninakufundisha somo la majira na nyakati. Kwa ajili ya nini? Ujue una wakati wa maisha yako. Ndani ya wakati kuna fursa mbalimbali. Yawezekana ulienda shule ukaacha shule. Yawezekana ulienda shule ukaferi shule. Usiogope, bado Mungu anaweza kutengenezea wakati mwingine na majira mengine. Mungu anaweza kubadilisha hali unaopitia akaibadilisha kuwa mpya tena katika jina la Yesu. Kwa sababu aliyeumba majira na nyakati ni nani? Mungu. Ndio maana nakufundisha leo, kwa nataka ujiangalie. Unaweza kuwa unapitia msimu mkubwa mgumu kwa sababu hujui majira yako ni yapi, lakini bado Mungu ana majibu kwa ajili ya kusaidia utoke pale ulipo uende katika hatua nyingine. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, maisha haya niondolee ujinga, fungua akili yangu, niondolee Bwana mahali ambapo nilichelewa. Ulikuwa umeniandalia maisha, lakini mimi nikawa na ubishi. Naomba unisamehe Baba, fungua fursa tena, nipe nafasi nyingine katika jina la Yesu. Baba, ninaomba rehema, niepushe na kutokuwa kwenye wakati, niepushe na kutokuwa kwenye wakati katika jina la Yesu. Simama. Mwambie Baba, kwa jina la Yesu, nashika kichwa changu asubuhi ya leo. E Mungu, ninaomba nisikose kairosi yangu, nisikose fursa zangu. Nipe hekima ya kujua majira, ya kujua nyakati, ili Bwana nikatie hekima na kufanya yale ambayo ni makusudi yako katika jina la Yesu. Baba, inawezekana katika maisha yangu nimetoka nje ya reli kabisa, nimetoka nje ya mpango wako. Kupitia ibada hii ninaomba neema ya kurudi kwenye mstari katika jina la Yesu.